Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kwa majina naitwa Jamal Mwasha, ni msajili katika ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima, ofisi ambayo inajihusisha na utatuzi wa migogoro ya bima. Ofisi hii imeanzishwa kwa malengo mahususi mawili. La kwanza ni kutatua migogoro ya kibima kwa kutumia njia mbadala nje ya utaratibu wa kawaida wa kimahakama. Na wa pili ni kulinda imani ya mtumiaji wa huduma ya bima pamoja na watoa huduma. Ofisi hii inatumia njia mbadala wa kimahakama kwa maana ya kwamba ni chombo cha kimahakama lakini ambacho hakitumii ule utaratibu ambao umezoea wa kuwa na wakili na kusikilizwa tu, mwisho hukumu inatoka kwa yule ambaye amejieleza vizuri. Kunakuwa kuna na mazingira ya usuluhishi na upatanishi. Hiyo ndio njia kuu. Upatanishi na usuluhishi unawezesha chombo hiki kutafsiri sheria mbalimbali na haki zake kwa kila upande, alafu pande zile zinaweza kufikia uamuzi wao wenyewe na wakapata muafaka wa tatizo lao. Ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima inatatua migogoro yote ambayo inaruhusiwa kisheria. Kwa hiyo taasisi nyingine yoyote ambayo inatoa huduma za kibima, sisi hatuna mahusiano yale ya moja kwa moja. Mahusiano yetu yanakuja pale ambapo kuna mtu ambaye amepeleka madai yake alafu hakulipwa kama anastahili kulipwa, kapunjwa kama anastahili kulipwa, kapunjwa kile anachopaswa kulipwa, au wanatofautiana katika tafsiri ya mgogoro wa bima. Hapo sisi ndio tunapokuja. Ni maana yake ni kwamba mgogoro unaokuja kweli utakuwa ni kati ya mtumiaji wa huduma ya bima na kampuni ya bima ambayo ndio imemkatia bima. Anaweza akawa ni mwenyewe mkata bima, anaweza akawa ni mtu wa tatu. Kwa mfano imetokea ajali huko kwenye basi, kukata bima, lakini una haki ya kwenda kudai. Usipolipwa una haki ya kuja ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima kuja kudai haki yako na utasikilizwa. Hicho ndio ambavyo kinatokea. Kwanza ni washauri wafike hapa. Wafike hapa kwa sababu kumeanzishwa bima ya kilimo na tunaamini itasambaa, itakwenda kwa wengi, wataikata. Watakapopata migogoro maana yake wanapaswa kujua ni wapi pa kwenda. Kwa hiyo wakifika hapa watapata elimu namna gani waweze kuwasilisha migogoro yao, mambo gani wazingatie, utaratibu utakaotumika na kadhalika. Kwa hiyo ni njia nzuri ya kupata elimu kuhusu uwepo wa ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima na taratibu ambazo tunafuata katika kutatua migogoro ya bima. Lakini pia hao wakulima wanaishi, ni binadamu, kesho na kesho kutwa wao wenyewe, ndugu, jamaa na marafiki wanapata changamoto ambazo zinapelekea waende wakadai katika kampuni za bima. Na pindi ambapo itatokea mgogoro, basi wakishakuwa na elimu wataweza kupata haki yao, wataifuatilia kupitia ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima.